Leo nimechelewa kuamka kweli. Wife vipi? Umeamkaje wewe?
Sawa.
Leo nimechelewa. Mimi ngoja niende shambani.
Sawa.
Mkangu leo nimechelewa kuamka. Halafu unajua ngedere kule shambani. Ngoja niende niwahi shambani. Ngedere asije akamaliza. Sawa mke wangu.
Sawa, ila usichelewe kurudi. Unajua tena nini.
Haina shida. Kwa nikapambana.
Sawa, nakuombea kwa Mungu.
Haya, poa. Leo ngedere atakuwa amenitime sana. Haya, baadaye basi mama watoto.
Haya, kazi njema.
Haya.
Hapa sasa niende mtoni kwanza nikabebe maji jamani. Huyu mwanaume akirudi atataka kula. Jamani.
Vipi?
Leo umeona nini shogangu kuja kwangu?
Yaani nimemiss kwanza, ninaombea pambe hatari, si unaelewa?
Shogangu na wewe, mambo ya shule bado hujaacha tu.
Ndugu yangu, tena ndo kwanza kama nimeongezeka. Si unaelewa? Sasa hivi tushazoea kushika pesa. Wewe uone unavuna shoga yangu. Shoga yangu, ona unavyopauka. Ngoja hizi kwanza tukae chini nikupe kwanza, labda nikufunde mawili matatu kitu pesa sasa hivi sasa. So unakaa na wanaume hawaeleweki. Haya shoga, kwanza nilikumisi. Tena nilikumisi nikaa nasema jamani, elimu nakutana naye wapi? Si unanielewa? Kwanza za masiku.
Shogangu za masiku nzuri. Ehe, niambie habari ya kupendeza hivyo ndugu yangu, ulikuwa mchafu kama mimi hapa. Imekuwaje leo shogangu? Nipe siri ya mafanikio.
Sasa kupendeza salama. Tena salama sio kidogo. Maisha pambe, si unanielewa? Shoga yangu, uloshini tu inakushinda. Changamka. Si unaelewa? Sasa hivi pesa nje nje. Umekuwaje? Ona hivyo viatu unavaa. Ha, va 2000 ya elini. Mbona umeshuka kipindi uko shule ulikuwa mwanamke tako tako.
Nachangamka vipi shogangu? Najua tena maisha yenyewe ya mume wangu ndo kama hivyo. Tunalima kila miaka hatupati. Yaani acha tu.
Sikia nikwambie shoga yangu. Makini. Sikia nikwambie. Haya maisha sasa hivi sio kukaa uanze kuchuma michunga mara majani ya kunde. Si unanielewa? Sasa sikia nikwambie, mimi nina madili. Sikia sasa michongo ya hela. Halo?
Lo, mambo vipi Kisula?
Poa, mzima wewe?
Mimi mzima, uko poa?
Mimi niko poa, ni aje?
Fresh tu, vipi? Umejipangaje leo? Kuna kama laki hapa.
Ako laki hata sitaki. Ukiongeza mimi nakuja.
Umeanza hivyo mrembo. Na nataka nikuongezee shilingi ngapi sasa?
Nataka uniongezee 150,000, 250,000.
250,000. Mbona maji marefu, umesikia? Kwa sababu wewe mwanangu wa faida. Wewe kula 200 tu alafu safina lipia mwenyewe. Au unaonaje?
Haina shida.
Nyumbani hayupo, shambani hayupo, kibaruani hayupo.
Atakuwa wapi? Muda wote nahangaika kumtafuta. Anapopenda hela sasa. Hadi kigugumizi kinaisha. Hai. Ya Mungu. Wewe, yaani muda wote nakutafuta. Twende huku tukafanye kazi. Muda wote nakutafuta. Wewe kwenye hela hadi kigugumizi kinaisha, sauti inatoka. Hela saizi kwenye kazi nakutafuta na kutafuta hadi jasho inaisha. Vipi kwani?
Unaniibia mambo yangu.
Bana wewe twende huko. Sababu tulishakula advance za watu saizi wewe unataka hebu twende huko. Unaita mambo haya hapa. Twende ukafanye kazi huko.
Mimi nakuja tena sasa hivi mguu wa kutoka, si unaelewa kipenzi?
Mimi najiandaa hapo mama.
Haya, poa poa. Sasa hivi natimba.
I love you.
I love you too.
Karibu sana.
Okay. Unaona udogo wangu? Yaani sio kukaa tu zuke zuke, michongo ya hela, changamka msichana.
Sasa wewe shoga yangu, ngoja kwanza. Mimi sijakuelewa ujue. Huyu mtu kakupigia pale 200,000. Sasa unaenda kufanya kazi gani? Mimi sijajua mpaka hapo.
Unataka kujua shoga yangu, sijui sasa hivi niende. Ila nitakuja tena kukupa ombea wa moto moto kesho, si unaelewa? Nisije nikagairishiwa. Wewe chelewaga hapo hapo na wewe kidume lako alieleweki. Kesho nitakuletea zawadi. Kwani una simu?
Nipate wapi shoga yangu?
Ha, na simu una? Ah, Mungu wewe. Sikia yangu ni shoga yangu, mimi naondoka. Ila kesho nakuletea dongo nono na kila kitu unachokitaka, si unanielewa? Sasa sikia, ulikuwa unaenda na mtoni, sio kaachika kwa sababu yangu mimi, ila fanya mpango ule uachane naye.
Husna ananipotosha kwa kweli. Kwa inavyoonekana ana tabia ya kudanga yule, kwa hiyo ataniingiza kwenye makundi mabaya, nimwache mume wangu kisa yeye. Hapana, siwezi. Nampenda sana mume wangu kwa kweli.
Wewe vipi? Wewe si unaona muda ulivyoenda? Tulime ili tuwahi kuondoka.
Mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Haya, niambie.
Sikia nikwambie shoga yangu. Makini. Sikia nikwambie. Haya maisha sasa hivi sio kukaa uanze kuchuma michunga mama majani ya kunde, si unanielewa? Sasa sikia nikwambie, mimi nina madini.
Au basi nitakwambia tulime kwanza.
Umeanza na wewe.
Sasa nimeanza nini tulime?
Vipi? Mbona unaonekana mtu mwenye mawazo sana? Eh? Mbona unaonekana mtu mwenye mawazo sana?
Natangulia nyumbani bana, naenda kupika.
Ila kweli. Wai bana maana da. Si unajua mimi nikirudi natakiwa niende kuenda. Tangulia basi. Baadaye.
Edmond again. Nova.
Wewe vipi, mbona sikuelewi? Unakuja kurupu kurupu hapa. Nini shida?
Kuna kitu nataka nikwambie blaza.
Nini?
Kuna mdada ana.
mshauri vibaya shemeji.
Mdada.
Ndio. Kuna mdada.
Bwana wewe muda wote mimi nakutafuta, twende huko. Kaka vipi hapo?
Safi, alo, subiri kwanza jamaa, kuna kitu anataka niambie huyu jamaa
Bwana wewe acha naye, tuna kazi. Tuna kazi za watu, hana jipya huyu, muda wote tu mvivu tu anakuja kushinda kwenye miji ya watu. Twende na wewe. Wewe unanihangaisha tu kila mtu, tukafanye kazi huko. Ah. Twende huko, hamna unachokijua huko.
Edmond again.
Hadi mpaka sijaelewa. Kuna mdada nyumbani anamshauri mke wangu vibaya. Mdada. Huyu jamaa naye sangeacha tu mtu animalizie story. Sasa watu wanakera hizi. Nyumbani. Angwa niende nyumbani. Ni uko nyumbani sijui kuna shida gani. Haiwezekani mtu aanze kuongea ongea alafu asieleweke.
Jamani, hizi mboga mimi hapa zinanichosha huko.
Odi.
Hey, kisula huyo. Karibu mwaya.
Asante. Naona mambo ya chunga.
Bala, nakwambia ndo mboga zetu sasa.
Kwa hiyo haya maisha ndio ulijichagulia shoga yangu.
Ndo maisha yangu shoga yangu. Sasa wanadhani nitafanyaje?
Sio maisha uliyoyachagua. Sema wewe uchangamki, upo upo tu. Wewe vipi? Nimeshakupa siku dili. Si unaelewa? Changamka mwanamke, achana na haya madude haya anakulaga sungura.
Ipo siku na sisi tutakuwa na maisha mazuri tu, mimi na mume wangu.
Maisha mazuri wapi? Unajiendekeza. Kwanza hivi, ngoja nikuulize swali. Hivi mume wako yupi huyo? Mimi mbona simfahamu? Hivi tumesoma wote, tumemaliza wote. Mimi nishindwa kumjua mume wako kweli? Hivi ni wa kijiji hichi?
Usina naye bwana. Yaani wewe umjui Brighton wewe? Tumesoma wote jamani, yule ndio mume wangu huyo. Karibu anarudi shamba utamkuta.
Sasa hivi maisha ya pesa. Ukipiga simu umepokea pesa. Ukionana na mtu umepokea pesa. Si unaelewa kipengele hicho shoga?
Yaani Husna shogangu, nakupenda sana shogangu, lakini kwenye swala la kuniachanisha na mume wangu hapo shogangu hapana.
Edmond again.
Na siwezi kufuata pesa, mimi nafuata mapenzi. Mapenzi anayenipa mume wangu naridhika nayo shogangu. Hata ninapokula hii najiona kama nina pesa tu.
Sikia nikwambie shoga yangu. Haya maisha sio ya kwanza kuchezea machunga niko na mume wako alikaenda.
Nimekwambia kaenda shamba wewe, umesahau mai.
Kumbe likulima. Wewe angalia utakuja kuota magaga, ulikuwa mzuri shuleni. Sasa si nikwambie, sisi wanawake tunachezea hizi hapa. Ya kwanza, ya pili, ya tatu zinatosha. Nitatoaje zote? Sasa sikia nikwambie. Yaani hii mtu anakuambia nataka tu kuja kwako, yaani sehemu ya kwenda kwa buku napata 30,000. Maisha sasa hivi pesa, si unanielewa? Sasa sasa nikwambie shoga yangu. Ni hapa kanunue mafuta upakae uweze kudamshi barabarani wa kuone. Hiyo ya kwanza. Hii hapa nunua kanga ukitoka kuoga, yani hata ukipita barabarani na kikanga kimoja, si unaelewa? Yaani utazipata zaidi ya hiyo. Yaani hiyo kanga tukivaa kimoja tukianza kutega unazivaa zaidi ya hiyo, si unanielewa?
Kwa hiyo zote za kwangu.
Sio kwako shoga yangu, unachelewa wapi? Nakwambia ukiingia kwenye kikosi changu ukiwa tayari, hizo utazipata zaidi ya hizo.
Yaani hizi nilishikaga kipindi sijui. Yaani hata sielewi. Kipindi naanza na mume wangu alinipanga siku ya kwanza hizi.
Edmond again.
Sasa mimi sijakuelewa. Yaani hapo unanifunga funga tu.
Nieleweshe unavoenda, unaendaga huko unaenda kufanya kazi gani mpaka unapata hizi hela zote?
Hilo siwaze. Sasa hivi kuna wanaume akikwambia naomba namba yako ya simu, unamwambia bila shilingi 20,000 sitoi namba. Akikupigia cha kwanza nina njaa laki, si unanielewa? Akikwambia njoo night club, ukifika pale kwanza mezani bia zimejaa. Kabla ya kunywa anakupa 300,000 400,000, tia mfukoni mama, ndio tuendelee kunywa. Wewe unabaki tu unalala unakula madude haya haya. Utachelewa, changamka msichana. Na kuonea huruma kwa sababu tumemaliza wote shule, sitaki ufubae. Unaona mwenzio sasa hivi. Unaona? Umeona? Sasa unazeeka na haya matenge haya. Haya matenge.
Huyu anarudi.
Ficha.
Mume wangu karibu.
Asante. Vipi?
Safi, karibu.
Nimechoka rafiki yangu.
Shoga yangu, mume wangu niliyokuambia ndio.
Hey. Brighton.
Eddie Monda again.
Sina la mimi, mapenzi yananitesaga kwa wenzangu la.
Husna, za masiku.
Eddie Monda again.
Sina la mimi, mapenzi yananitesaga kwa wenzangu.